Masikio zao zina dedi.
Eh? Si gospel.
Unaweza madaje word ya God? Inakufa when? God mwenyewe ni life. Yeye ndiye anapeana life. Sasa God ali breathe life ndani ya human, alafu human aseme God ana dedi, word yake na dedi.
Yeah.
Ameda hivyo.
Alidai hivyo and actually alicall a few.
Aliwataja.
Eh.
Alo.
Anasema waliandikiwa wimbo na jamaa mwenye aliwaandikia wimbo, yeye anafungiwa nyumba. Huyo jamaa akipigia artist, artist anakata simu na ngoma ishakuwa famous. Yeah.
So wewe personally, have you witnessed such people?
Acha nikuwe honest, human beings ni human beings tu, eh? At the end of the day, human beings, yani kwa form ka uniform ya form 1.
Oh, uko salama?
Alo.
So what's the latest kwa Ekko Dydda's life right now?
Grace ya God ni latest, au sio? Sufficient siku zombo, kila siku kuna grace mpya. Kuna grace chimbi kila day.
Eko, watu wamekuwa wakisema gospel hapa nchini Kenya inakufa. What do you have to say about that?
Ni masikio zao zina dedi.
Eh? Si gospel.
Unaweza madaje word ya God? Inakufa when? God mwenyewe ni life. Yeye ndiye anapeana life. Sasa God ali breathe life ndani ya human, alafu human aseme God ana dedi, word yake na dedi.
Okay, so Eko, about 3 weeks ago kumekuwa na some expose, probably by your either brother anajita Baha. Alikuwa in one of the podcast na akasema industry ya gospel kuna watu roho chafu. Bro, wewe umekuwa kwa industry for like over 15 years. Umewitness hawa watu roho chafu?
Aturo chafu.
Yeah.
Ameda hivyo.
Alidai hivyo and actually alicall a few.
Aliwataja.
Eh.
Alo.
Anasema waliandikiwa wimbo na jamaa mwenye aliwaandikia wimbo, yeye anafungiwa nyumba. Huyo jamaa akipigia artist, artist anakata simu na ngoma ishakuwa famous. Yeah.
So wewe personally, have you witnessed such people?
Acha nikuwe honest, human beings ni human beings tu, eh? At the end of the day, human beings, yani ukisema walevi, walevi wako kila mahali.
Right.
Ukisema ni wagonjwa, wagonjwa wako kila mahali. So huwezi chagua tu church useme hapa ndo kuna walevi. Hao wamekaa wametafuta God. Wanafaa hata hiyo ndio area wanafaa kuwa sana sana. So ukisema ni roho chafu, roho chafu wako kila mahali. Si hii ndio, si gospel ndio watakuwa wanaanza kuwa roho chafu wako kila mahali, ni human beings.
To be
Hata niko sure hata ucha kwenu wako.
specific, msanii mwenye alizungumzia Eko. To be specific, msanii mwenye alizungumzia alikuwa amefungiwa nyumba at that time, mwenye alikuwa ameandikia huyo msanii ngoma ni Mr. V. Umezungumza na Mr. V anytime?
Mr. V, honestly sijaongea naye. Hatujaongea.
Na ni nini tunaona sasa wasanii wa gospel inakuwa vigumu kutafutana wao kwa wao, huo ushirikiano ni kama upo. Yeah.
Inategemea, I think vitu ni mob sana. Ni kama unaulizia sasa madaktari kwa wanatafutana. Madaktari unajua ni wangapi Kenya?
Niwe.
Walai.
Lakini siku ya maandamano tunawaona.
Sasa unawaje sasa siku ya maandamano mtawao?
Utaona.
So I think pia ni culture yetu as Kenyans, yes? So si ati nini nini, ni culture yetu as Kenyans. Sasa hivi vitu zimekuwa mob, watu wana go through vitu mob. So kupatana ni ngori. Kila mtu ako searching. So kuanza kutafuta mwenzako unless akutafute akwambia, "Hey, napitia hii na hii." Kama mimi sasa hivi ni Elvis Paro. Unaimagine wewe unaenda kutafuta watu ama ni wewe unatafutwa? Una get uko mazishi, uko idhaa ya kuzikana. Vitu ni mob na pia watu unaita tuzikane, unapata pia wako na vitu zingine wanafanya ama mambo wanapitia. So huwezi blame mtu haswa.
Oh,
Siwezi ekea mse yote blame haswa at this moment.
okay. Now, Eko, you personally, like umekuwa ukimentor your kids kwa hii industry ya gospel. Right now, wanaendelea aje?
Wako form ka uniform ya form 1.
That's beautiful.
Nimeningia stage. Oh.
Okay, now, hebu tuingie, given the fact that wanaingia hii Gen Alpha and all that, na wana understand what is happening kwa media right now. Wewe kama their dad, what do you think about the state of the politics in this country right now?
Politics iko mali penyewe. Acha niseme hivyo. Iko mali tulitaka kawa Kenya.
Yeah.
Msemanga huwezi enda kuchagua watu wa kufunga mandazi bala watu wa kufunga bao, alafu shinde kwa nini amfunge bao.
Expound.
Unaanza kuzusha, mbona huyu jamaa anafunga mandazi na amebaki na post? Wewe uliita mtu wa kufunga mandazi. Hukuenda kufunga kuleta striker. So Kenyans ikikuja election si uchagua vitu zetu, sawa? Na kelele mingi na kupatiwa shilingi 3 unapiga nduru. Alafu unakuja kuuliza nani alichagua hawa? Na ni wewe uliwachagua. Mbona unafanya kazi mbaya? So tunapata tu results zenye tulitaka, unajua? Our choices. Na naonanga watu wanarushia Oriza ngori yote. Ukweli ni leadership si Oriza peke yake. MC wako anadu, MP wako anadu. Hawa watu wote nali waeka kasi wewe. Wewe kukosa kuvote ulichangia kuvotia mtu wrong. Hiyo ni kitu ya kwanza. So acha niseme let's look at solution rather than problems. Solution ni nini? What do we do better that we haven't done before?
Yeah.
We can't be doing the same thing and expecting different results.
Yeah.
So solution ni chukueni mavote vijana, chukueni ma ID saa hii, chukueni vote. Siku ya kuvote ikifika tutumie tu akili, tuvote mtu wa solutions.
Yeah.
Tusivote Arif, tusivote mtu anatupatia pesa.
Okay. Yeah.
As simple as that. Hiyo ingine itajirudia tukiendelea na hii kitu. Hii kitu ya kusema oh nani nani hatoshi, nani hawezi. Na tulimvotia tukitaka.
Yeah.
Hata hiyo time hatukuwa tunashikika, sawa? Kwanza watu wanazusha kwa mtandao ndio wako wanashikika wakisema nani tena arudie 5 tena 6 3.
Now,
Na wanamjua poa sana, si ati hawajui kitu hiyo fanya.
yeah. Now, just one question ya kumalizia hii story. Do you think Gen Zs wanafaa wa relax whenever kitu inawaumiza? Tuseme tushawachagua, it's our mistake, si ndio? Now wako huko na these guys, they do wrong. Do you think we are right ama the Gen Zs are right to hold these guys accountable? And if they are right, should they go to the streets ama is there another way yenye wanaweza tumia kupass hii message yenye wanataka na wasikizwe actually?
Wacha nikwambie ukweli, it's too late. Reality ni too late. Haijalishi tunafanya nini saa hii. It's too late. Hakuna kitu tunaweza fanya mpaka tu hiyo term iishe. Hakuna. Si watu wametry?
Yeah. Okay, now your message to your fans, because nimeona of late unaangusha doba every other week. Sijui ni nini ime happen kwa your world.
Nasikia ni kaa hii ni 2009. Grace ni sufficient na feel newborn and niko born again. Unajua siku zombo, Yesu mbele, au sio? So watu expect doba mpya mpya na message kama kawa jo. Watu wakiwa wajanja wasikize word. Wasikize tu word play, wasikize message ziko huko ndani na wazitumie.
Okay. A word to the watu wenye wako roho chafu sasa kwa gospel industry.
Roho chafu jo, sijui niwaambie nini. Tafuteni omo.
Sawa sawa.